Sasa hii kwa ninavyosoma tabia ya damu yako, ninavyosoma tabia ya damu yako, hii tatizo liko kwenye cells. Tukifuta tu ile wingu ambayo inaitwa copy, ambayo ndo virus, hatutopata jibu. Sijui kama unanielewa.
Yaani tukifuta.
Hii positive ni antibody, yani ni kwa lugha ya Kiswahili nzuri naweza nikasema ni taarifa.
Ndio, ndio,
Sawa? Sasa kuiondoa positive ni kuondoa ile taarifa.
na kuiondoa taarifa.
Maana yake mtu alikuwa positive awe negative.
Ndio,
Wakisema zile antibodies zinakuja kubrief kama mtu huyu ana tatizo fulani. Sawa?
ndio.
Sasa kwa hii ya kwako ninavyoona tofauti ya saa 7 na saa 11 dakika 30, unaona inaendelea kufutika, lakini kwa utaratibu sana.
Safari ya mwisho uliponipa ile dawa mwisho ilikuwa clear kuliko hata hii sasa.
Sasa hii lazima nitulie. Hii nitulie. Kesho naweza kuingia kiwandani, kama nitakuwa na nafasi naweza nikatengeneza hii dawa kesho, Mungu akipenda. Nitajaribu kutengenezea, lakini inabidi uitumie kama 2 weeks hivi.
Hiyo haina maana kwamba virus wapo.
Mimi kwa mtazamo wangu wapi? Na kama wapo, maana yake tunaweza kupata mabadiliko kwa masaa machache kama haya, ambayo si kitu cha kawaida. Kwa sababu kila dakika inavyozidi kuongezeka, mstari hauzidi kuwa strong, unazidi kufifia.
Ndio, pia
Unaona? Tumechukua dakika 4 za kwanza na hizi ni dakika 4 za pili.
huu huko kama ule nilipotoka hapa juzi. Jioni.
Habari, so tuchukua tena dakika 4 zingine ambazo zitakuwa 12, itazidi tena kushuka.
Ndio,
Itazidi tena kushuka.
na kusudi letu ni kuclear hiyo kabisa iwe clear.
Iwe. Sasa kwa akili yangu inaniambia
Ndio.
ni period ya madini ya chuma. Ile ule mfuke.
Maana hata kipindi kile cha mwanzo wakati ule nimekuja nikakwambia kwamba nasikia kitu kama TB. Kuna dawa ulinipa kama ya maziwa, ile ndio ilileta mabadiliko makubwa sana.
Anyway, kwa sababu nimejiridhisha.
Ilikuwa kama maziwa maziwa hivi. Nilipa kama chupa moja, nilipoenda kunywa yani nikasikia tofauti na ile hali ya TB ikaisha kabisa.
Kesho, hebu nisaishe mawazo yangu. Kesho Mungu akiniamsha salama, nitaingia kwenye chumba changu cha kutengeneza hizi dawa.
Ndio.
Alafu kwenye saa, kama kesho natoka kanisani saa ngapi?
Mimi huwa natokaga saa 3.
Saa 3.
Ndio.
Basi Mungu akipenda tutafutane kwenye majira ya saa 7, saa 8. Na usinipigie wewe, njoo tu.
Amina.
Nitajitahidi. Tunaona hizi dakika 8 za pili, 4 zina